Jipange. Jipange. Ukishindwa jambo hili, ninaenda kumwambia mkurugenzi Frank Jabudege, mkurugenzi wako mkuu, utafutiwe kibarua kingine cha kufanya. Au sivyo jamani? Afisa uvuvi yuko wapi hapa wa mkoa na wa wilaya wako wapi? Maafisa uvuvi, afisa maendeleo, afisa biashara, wote nawataka hapa mbele hapa. Njooni hapa mbele. Maafisa uvuvi, maafisa biashara, maafisa nini, mifugo na uvuvi, njoo hapa. Maendeleo ya jamii kuja hapa, ushirika njoo hapa, panga mstari pale. Pita hapa hapo katika eneo hilo, nimekuruhusu. Pita. Pangeni hapa. Na wale kutoka wizarani kwangu pia. Wote pangeni. Na wewe meneja wa benki kakae kule ndio wakuone vizuri. Hawa huko washakuona, kakae kule. Msiondoke hapa. Nataka nikuachieni kazi. Mnitengenezee vikundi, kama vipo vikundi, mtengeneze mkakati. Nataka nikirudi tarehe 15 ya mwezi wa 8 mnionyeshe cheki za vijana na wakina mama wanaokwenda kupata mikopo na kuja kuwakabidhi mimi mwenyewe hapa. Hey, sio uafisa uvuvi wa kukusanya ushuru tu. Mimi sitaki uafisa uvuvi wa kukusanya ushuru tu. Nataka uafisa uvuvi wa kuleta mipango ya kuwasaidia wavuvi. Si ndivyo hivyo jamani? Wewe afisa uvuvi kazi yako kukimbiza wavuvi haramu tu. Una jambo jingine? Hujawahi hata siku moja kuwasaidia wananchi namna ya kujaza fomu ya kupata mkopo. Alafu unajiita wewe afisa uvuvi vipi bwana? Sasa nataka mfanye kazi. Hawa hawana chuki na mtu. Wanachotaka wao ukweli wa mambo. Kweli si kweli jamani? Mnachotaka ni nini? Waoneni ninyi mnawasaidia. Waione serikali kweli inasaidia. Waone serikali ya Chama cha Mapinduzi inatenda. Rais Samia Suluhu Hassan ameshakwisha kutupa nyenzo zote. Hana nyenzo ambayo hajatupa. Kazi ni sisi kwetu huku, watu wa chini huku. Mmewaona hawa? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimewakabidhi kazi maafisa hao wote. Wako hapa wa maendeleo ya jamii, wako hapa wa ushirika, wako hapa maafisa uvuvi kutoka wizarani, wako kutoka hapa mkoani, wako vile vile wa kutoka wilayani hapa. Nimewapa miezi mitatu. Nataka nikija hapa tarehe 15 ya mwezi wa 8 nikabidhi